Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva amewapongeza wachezaji wa Yanga Dickson Job na Kibwana Shomari kwa kufanya mchezo wa hisani, fedha ambazo zitaenda kusaidia watu wenye mahitaji, huku naye akiahidi kufanya jambo lenye utofauti.
Yenu, lakini tunaona umerejesha mabao.
Haikuwa kazi rahisi, lakini yote kwa yote tumefurahi, tumemaliza salama, tumefanikisha jambo la wenzetu wadogo zetu Kibwana Shomari na Diki Jobu. Hili ndio jambo ambalo limetuleta.
Tuambie ilikuwaje, ulikuwa unawaambia nini wenzako mpaka mkarudisha magoli yote mawili, kitu ambacho hakikutarajiwa na mtu yoyote? Jukwani tumekaa, mashabiki wa timu Kibwana walikuwa wanahuzunika, lakini tumeona umerejesha na ulikuwa unachukua mpira haraka unaurejesha watu wacheze.
Nilikuwa naamini tutarudisha magoli kwa sababu unajua ukiwa unaamini unachokifanya uwanjani basi kinakuja tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawapa nguvu, nawaonyesha kwamba inawezekana. Kwa hiyo nilikuwa najua kitu gani kitatokea, ila yote kwa yote tumemaliza salama.
Okay, tuambie katika mchezo huu wa leo unaweza kuambia nini vijana wenzako, kwa sababu tumekuona ukiwa unajitoa katika matukio mbalimbali ya vijana wenzako kwa support na vitu vingine.
Kikubwa jambo lolote linalotokea la jamii, hata ambalo sio la jamii, kikubwa ni kushirikiana. Leo hii tunaona wakina Mayele, wachezaji tofauti tofauti. Mayele ni Mkongo, lakini leo hii unamuona yuko hapa na alikuwa Zanzibar. Hata Samakibia pia anakuwepo. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi tuendelee kushirikiana. Jambo lilifanya wadogo zetu ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Lakini mimi kama Simon Msuva nasema kitu anachokifanya nitaendelea kuwapa support, na sisi wengine tutakuja na idea tofauti kama wao wanaofanya, lakini nayo itakuwa vile vile ya kurudisha kuna jamii yetu.
Mwisho kabisa, mashabiki wanatamani kuona na wewe ukiwa na jambo lako, ikiwepo mimi shabiki yako
Mimi nafikiri wasubiri soon na mimi nitaanza kulifanya, lakini mimi nitalifanya tofauti kwa sababu leo hii ukiangalia pia Mwamnyeto ameanzisha lake na Mauya.
na Mauya.
Kwa hiyo yanaendelea kuwa hivi hivi. Kwa hiyo mimi nitaangalia jinsi gani ya kufanya tofauti, lakini yatafanana hivi hivi kurudisha kwenye jamii. Hichi ndo kikubwa.
Shukrani.